Naam, shukran sana mtazamaji na karibu tena. Papa Mtakatifu Francis ametoa wito kwa watu kuwa na ujasiri na matumaini, wakiiga mfano kuzaliwa kwa Yesu katika mazingira yasiyo ya kitajiri akiwa mtoto wa seremala. Akihutubia jamii ya waumini wa Kikatoliki kote duniani katika kanisa la St Peter's Basilica, Papa alisisitiza kwamba hadithi ya Kristo ni ukumbusho kwamba kila mtu ana uwezo wa kuleta mabadiliko duniani.
Kwenye mahubiri yaliyoangazia amali ya matumaini, Papa alisema kuwa matumaini ni wito wa kutochelea na kusalia nyuma na mienendo ya zamani au kuwa na uvivu. Francis alisimamia ufunguzi wa mlango maalum matakatifu katika kanisa la St Peters ambao hufunguliwa kila baada ya miaka 25 kusherehekea mwaka wa Jubilee. Kwenye ibada yake, Papa pia alikariri wito wa awali kwa nchi zilizostawi kutumia maadhimisho ya Jubilee kupunguza mzigo wa deni kwa nchi zenye pato la chini. Na askofu mkuu wa York ambaye atatwaa uongozi wa kanisa la Uingereza mwezi ujao ametoa wito wa mabadiliko katika mahuri ya Krismasi. Stephen Cottrell alitoa hotuba yake huku kanisa likikosolewa kutokana na jinsi inavyoshughulikia sakata mbalimbali za dhuluma. Huko York Minster asubuhi ya Krismasi alizungumzia kuhusu haja ya kuzungumzia na kutekeleza haki na upendo.
God isn't just speaking to us about love. God is showing us.
Askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby alijiuzulu baada ya kukosolewa kwa kutochukua hatua za kutosha kukomesha mhusika mmoja wa dhulma. Cottrell ambaye atatoa majukumu mengi ya uongozi wa kanisa hilo tarehe 20 mwezi ujao, wakati ambapo Welby ataondoka kwenye wadhifa huo, amekabiliwa na miito kwamba ajiuzulu. Maria Yambo nikiripotia Darubini Channel 1.
Your sins, confirm and strengthen you in all good.